Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Ukubwa wa ushawishi kutoka kwa wasanii, huenda hiyo ndo sababu ambayo inafanya baadhi ya vyama vya kisiasa kuwatumia wasanii kwenye kampeni zao. Sasa kinachotrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali kudai kuwa huenda dili ya wasanii kutumika kwenye makampeni itakufa. Katibu huyo mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akizungumza wakati wa kufungua kikao cha Baraza Kuu la Umoja wa Vijana UVCCM jijini Dodoma alisema kuwa nukuu, kuanzia sasa CCM hatutatumia wasanii wa Bongo Fleva kwenye mikutano yetu. Tutabaki na bendi yetu ya TOT na tukienda mikoani tutakuta wasanii huko wenye nyimbo za asili. Tunafanya hivi ili kupunguza gharama. Wasanii wa Bongo Fleva wamekuwa hawaandiki mashairi yanayoweza kuhamasisha umoja wa kitaifa. Mimi enzi zangu nilikuwa naimba sana mashairi kwenye shughuli za chama na nilikuwa nafanya hivyo kwa moyo wote. Nilikuwa silipwi, nakula tu ubwaba basi. Ila sasa hivi ukimgusa msanii lazima uletewe risiti ya madai. Na akaendelea kwa kusema pia, nawaagiza idara ya uenezi kusimamia uandishi wa wasanii wanaoimba nyimbo za chama kuandika mashairi yenye ujumbe wa kuhamasisha umoja wa kitaifa na kuwachoma mabepari. Kwa hiyo hii ni kauli kutoka kwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali kufunguka kuwa wasanii hawatatumika tena kwenye kufanya campaign za CCM na badala yake watakuwa wanatumia bendi yao ya TOT, na wakienda mikoani basi watakuwa wakitumia wale wasanii ambao wanaimba nyimbo za asili. Nini maoni yako juu ya hili? Acha comment yako kisha sisi tutapita nao in day one. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kutembelea fan page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.